Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Tunda la Roho, tunda la Roho.
Ni upendo. Ni upendo.
Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Hakika tukiweza kubeba roho ya upendo, Mungu tuliyemfuata wa hii madhabahu atajifunua, atadhihirika katikati yetu. Maana pale patakatifu pana sanduku la agano. Ibada tulizo nazo ni za imani. Ukiweza kubeba imani, shida, dhiki na matatizo uliyoleta mara hapa yatakuachilia. Ukiamini kuwa Yesu ni Masia, Yesu ni Kristo, Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, Yesu kwamba alikufa, akazikwa, akaenda kuzimu, akanyang'anya funguo na mamlaka, siku ya tatu akafufuka. Ukiweza kubeba hiyo imani, hakika yeye anatenda kazi. Watu wa Mungu, mimi sina dawa nyingine mahala hapa. Lakini hili neno unaloliona liko kwenye Biblia hii. Na wewe ulikohangaika kwa ajili ya kuponywa na kumaliza matatizo, watumishi walitumia neno hili. Lakini kwa nini alikukuponya? Umekujiuliza? Kuna aina mbili ya watumishi, andika hivyo. Kuna aina mbili?
Watumishi.
Kuna aina mbili?
Ya watumishi.
Wewe andika hivyo, ndio ujumbe ka leo kadogo tu. Kuna aina mbili ya watumishi. Watumishi wa Mungu, sio watumishi wa serikalini. Kuna aina mbili ya watumishi wa Mungu. Andika hivyo hivyo duniani kote. Hawa watumishi wa Mungu hawa aina mbili hawa. Wote hawa watumishi wanatumia Biblia hii mnaiona. Ndio.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Watumishi wa Mungu wote wanatumia Biblia hii mnaoiona mliona. Aina mbili ya watumishi wa Mungu. Kwa nini kuna aina mbili ya watumishi wa Mungu? Lazima tujifunze. Au tujue huyo mtumishi wa kwanza yukoje? Mimi nijua mngeuliza hivi. Wewe jamaa, kwa nini mngeuliza? Wewe mwepesi kuuliza. Petro alikuwa na kielele aje kutumia. Anatangulia. Kuna aina mbili ya watumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu aina mbili wanatumia neno hili hili la kwenye Biblia. Maana Biblia ndio hii. Makanisa yote yanatumia Biblia hii mnaiona. Unaona sasa? Na ni watumishi wa Mungu. Na sisi wote tumeingia humo ili tuweze kukombolewa, tuweze kuponywa, tuweze kufunguliwa. Lakini kwa nini? Na hao watumishi aina mbili hawa wa Mungu wanaotumia hii Biblia wanamhubiria huyu anayeitwa Yesu. Huyu huyu wanaoita Kristo. Kwa nini wanamuita Yesu?
Kwa nini wanamuita Kristo? Si wanamsoma humu eti?
Ndio.
Si wanamsoma humu?
Ndio.
Si wameandika Yesu humu?
Ndio.
Wameandika Kristo humu?
Ndio.
Wameandika Masia humu? Kwa kila mtumishi wa Mungu huwa anajitahidi sana kuwa na Biblia na anafundisha neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Kuna aina mbili ya watumishi wa Mungu. Mtumishi wa kwanza, andika. Tuna muda mchache sana. Nimepewa kibali sasa hivi tuwafundishe hilo. Mwinjilisti, mbona unashangaa? Huyu mtumishi wa kwanza au watumishi wa kwanza, maana ni umoja na uwingi. Kuna watumishi wa neno la Biblia. Kuna watumishi wa neno la Biblia.
Wa Biblia.
Kwa utulivu. Tunashindwa kutoka kwa sababu hatujui kutofautisha. Kuna watumishi wa neno la Biblia. Hawa watumishi wa neno la Biblia wako kwenye madhehebu, wako kwenye dini, wako kwenye Upentekoste. Hawa watumishi hao, watumishi wa neno la Biblia wako kwenye dini. No, kwani kwenye dini hakuna Biblia?
Zipo.
Si tunafundishiwa hii Biblia?
Ndio.
Kwenye madhehebu yetu si Biblia hizi?
Ndio.
Wanasimama watumishi na kola, na ile kola inatutambulisha kwamba ni mtumishi wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja.
Ndio.
Kwa mtumishi wa kwanza ni mtumishi wa neno la Biblia kwenye dini, kwenye madhehebu na kwenye Upentekoste. Kwa nini? Kinachowatambulisha kingine ni nini? Ili ile kola uivae utambulike kwa ni mtumishi wa Mungu, lazima ukasomee. Ndani yake kuna theolojia. Bila hivyo uvalishwe. Vaa tuone wewe. Unaweza kuvaa. Kwa nini?
Haujasomea.
Hujasomea. Kwa watumishi namba moja hawa wa neno hawa la Biblia lazima wasomee, na ndio maana mnaona wamevaa nini? Kola. Lazima wasomee. Kwenye madhehebu tukienda unaenda kuwakuta hivyo hivyo kwenye dini, lakini wote wakiwa kwenye madhabahu zao wana Biblia na wanamtamka Yesu, wanamtamka Kristo. Ndani yake kuna theolojia, lazima usomee. Maana yake hawa watu wamebeba hekima ya kibinadamu, wamebeba hekima, wameenda kuipata kwenye vyuo, ndio waliofundishwa hekima Mwinjilisti anashangaa.
Ya kibinadamu.
Kuna hekima ya kibinadamu na kuna hekima ya kiungu. Hekima ya kibinadamu inayowakilisha uchungaji wa kola au uchungaji wa neno la Biblia kwenye dini, kwenye dhehebu, kwenye Upentekoste, tunaipata kwenye vyuo. Manake elimu yenyewe inatolewa na wanadamu, hekima ya kibinadamu. Tuko pamoja?
Ndio.
Ka ujumbe kaleo kadogo sana, usipokuwa makini umepita. Ndani yake sasa kuna theolojia hiyo. Manake elimu yake hii lazima ulipie ada. Ukishalipia ada kwenye vyuo ambako ndiko unakopata hekima ya kibinadamu, ukirudi wewe ni mchungaji, wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni askofu, na kola unapewa.
Mtumishi wa neno la Biblia anasimama kwa nafasi hiyo. Mnanielewa watu wa Mungu?
Ndiyo.
Mnanielewa?
Ndiyo.
Mnanielewa? Kwa hiyo hii hekima akianza kukufundisha wewe, anakufundisha neno hili hili la Biblia. Maanake maneno yaliyoko kwenye nini?
Biblia.
Hekima yake ni ya kibinadamu, hayawezi akakutibu, ila yanakupoza poza, yanakufariji. Baki tukisema kupoza poza itakuwa tumetoka nje sana. Unafarijiwa. Kwa hiyo ni neno la faraja. Watu wa Mungu hatujaja kufarijiana. Hivi kijana kama huyu hapa angekuwa amekuja kufarijiwa hapa, kingetokea nini? Na amefarijiwa kungapi? Kama waganga na wenyewe wanafariji, hata wachungaji wanafariji. Je, kuna safari? Mimi nataka mtofautishe tunakoelekea. Hawa watumishi wa neno la Biblia tunakoelekea watakuwa sawa na waganga kwa ajili ya kufariji watu. Neno la Biblia, hili neno liko kwenye dini, kwenye madhehebu, kwenye Upentekoste. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanasomea hili neno. Nasimama sana hapo. Tunaligundua hivyo, halina tiba, linafariji. Ni kwa sababu ni la kufanyaje? Ni la kusomea. Maana yake hekima yake ni ya kibinadamu.